Karibu mpenzi mtazamaji wa Masasi TV, na kukumbusha hii ni Masasi TV, usisahau kusubscribe YouTube kwa jina letu moja tu Masasi TV. Twende Instagram pia tunapatikana kwa jina moja la Masasi TV. Na leo mada yetu kubwa inahusiana na suala la usafiri. Kama tunavyojua usafiri uko wa aina nyingi, kuna usafiri wa majini, kuna usafiri wa nchi kavu, kuna usafiri wa angani.
Kavu na
Lakini leo tunazungumzia usafiri wa watu ambao tuna hali ya chini, usafiri wa
kipato cha bukubuku.
bodaboda. Bodaboda ni moja ya usafiri ambao huwa tunatumia watu wengi sana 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 sana. Ingawa tunatumia bodaboda, kuna kero pia huwa tunazipata wateja na kuna kero pia tunazipata sisi madereva kutoka kwa wateja wetu. Kero hizo ndizo tunazozijadili katika kipindi chetu cha leo.
Kero kubwa ambayo mimi naiona bodaboda ni pale ambapo unakuwa unapita barabarani, yani una mambo yako tu mengine, unaweza ukatembea kama kilomita kadhaa hivi, lakini kutoka hapo unakotoka hadi sehemu nyingine ambayo unaenda, yani huku njiani ni bodaboda zinakufuata, yani mtu anakuja anapiga kabisa breki mguuni, vup, bodaboda vipi, usafiri usafiri, aliyakuwa ulikotoka umeacha kabisa kijiwe cha bodaboda. Kwa hiyo ndo kero yangu kubwa, ambapo bodaboda wanatafuta abiria kwa nguvu, aliyakuwa wanajua kabisa, yani mtu kama unajua nataka bodaboda, unajua naipata sehemu fulani, lakini mtu anakupigia breki mpaka miguuni. Kwa hiyo ndio kero yangu kubwa. Kwa hiyo mimi nachoomba bodaboda, embu kaa kijiweni, tulia, mteja atakufuata au wewe unamfuata. Ukiona mteja yuko kwa mbali, ukimuuliza unaenda, akisema naenda, unamfuata. Ila ile unamfuata mtu unapiga breki mguuni na nini, wengine kuna wana pressure, unaweza ukaenda unapiga breki pale unasababisha vitu vingine. Kwa hiyo ndio kero yangu kubwa sana ya bodaboda, kumfuata mtu ambaye hahitaji bodaboda, aliyakuwa anajua bodaboda naipata wapi. Kwa hiyo ndio kero yangu kubwa sana kwa bodaboda.
Moja, kwanza mwendo kasi, alafu pili, bila kuwajali watoto watembeao kwa miguu wale wanaovuka pia kwenye maeneo ya vivukio. Utakuta bodaboda akichochea gia zake huko, basi eneo kama lile kuwavuka kwa miguu kwenye alama zile, wao wanakatisha tu bila kuangalia muda gani wa kijana anavuka au bi mkubwa au binadamu yote ambaye anayestahili kuvuka kwenye eneo lile, wao wanapita tu kuto kumtilia maanani au kutotilia maanani maeneo ya kivukio cha vuka kwa miguu. Kwa hiyo watii sheria za barabarani.
Unao uwezo wa kumpigia simu ukamhitaji, ukamwambia bana, mimi niko chapu kwa haraka kidogo, maana yake ajitahidi. Yeye anakuambia kwamba bana, basi fresh nakuja hapo dakika nusu, lakini kiasi kwamba muda huu yeye yuko mbali, yani inawezekana labda yuko karibu na Mangaka, lakini asemi ukweli ule kuhofia nini. Akisema kweli maana yake anapoteza kile kipato. Ehe, sasa ninachowaasa mimi bodaboda mara nyingi, yani wajieleze kweli, kwa sababu yeye kusema kwake kuwa bana niko mbali nitafute mtu mwingine, maana yake hii ni kweli, yeye sio riziki yake. Riziki yake maana yake ni ile ambayo atakayeshambulia, kimfano kama hiyo iliyotokea umbali mrefu kwenda huko ya huko mjini huko, maana yake aliyoko huko kuna mbali nayo hiyo, waachie fursa wengine ili waweze kuipata.
Kwa pointi yako, bodaboda wawe wa kweli,
Waaminifu, wawe wa kweli na wawe wa kweli na waaminifu.
wawe waaminifu, wawe wa kweli.
Hiyo kwa sababu kila kazi manake ukiwa mkweli na mwaminifu utakuwa unafanya kazi hiyo kwa ufanisi zaidi, na watu huwa wanakuwa nakupenda kwa bwana mtu yule ni mkweli. Kama yupo anakueleza kusema basi nakuja hapo chapu kwa haraka, na kama yuko mbali basi anajieleza kwa bwana mimi niko mbali, nitafute mtu mwingine.
Bwana, mimi ni mmoja katika wateja wa bodaboda ndani na nje ya mji wa Masasi. Kero kubwa ambayo tunaipata kwenye hawa madereva bodaboda, wengine huwaga wanakuwa wachafu, ila sema tunawavumilia tu. Wengine mwendo wao huwa mwendo kasi, kujaribu kumwambia bwana, hebu punguza mwendo kidogo, ah bwana tuwai tuwai bwana. Sasa kitu kama hicho sisi kama wateja huwa kina kero kwetu, haipendezi. Kwa hiyo wafanye mpango wajirekebishe hii tabia, sio mzuri, haipendezi.
Hayo ni maoni ya abiria, lakini bodaboda pia wanakutana na kero za kwao kwa abiria, kwa sababu wote sisi ni binadamu bwana. Sisi wote ni binadamu.
Ya, wote ni binadamu, yaani hatukosi mapungufu.
Binadamu huwa tukamiliki. Yeah.
Palipokuwa na binadamu basi mapungufu pia na yapo. Kwa hiyo tukaangalia na upande wa pili nao wanasemaje.
Okay.
Kero yangu mimi ni moja. Mfano namchukua abiria anakwambia nipeleke HK au Sokosela. Alafu mnafika Mkapa Road anakwambia simama kwanza, nataka ninunue mboga. Hey.
Yaani hiyo kitu mimi ndio inanikera vibaya sana.
Kwa anakuwekea waiting time.
Analeta kujuana, ehe, vitu ambavyo havipo. Alafu kero nyingine inaniuzi sana. Muda wewe anaingia buchani, wewe uko juani hapo. Na anakusahau kule, atapima mboga, atafenyeje. Wakati makubaliano yalikuwa mnaenda wapi? Mnaenda TK. Hiyo kero hiyo mojawapo inanikera. Kero nyingine, mtu anakuja asubuhi saa 1 hapo anampakia, bana nipeleke Mkomaindo, nafika kwa watu 10,000. Sasa wewe 10,000 hii mimi hela hii nimepata saa ngapi? Haya, unaanza kuzunguka utafuta tafuta chenji upati, mwisho wa siku unaamua kumwachia. Hiyo naye kero yeye inanikera. Kero nyingine naye ni kera, unampakia hapa mtu mwanamke alikotoka anajua yeye, wewe umempakia kama bodaboda. Unafika nyumbani kwao bwana wake anatoka na panga anaanza kupiga mabampa ya panga. Unamtoa wapi mke wangu? Mara sijui nini. Mimi nimempakia tu sijui, yani hata sielewi. Ndio maana kuna muda mwingine nafika sasa bodaboda au vichaa, yani tunafanyiwa vitu kama hivyo, alafu tukija kwa nguvu tunaambiwa sisi hatuna akili timamu.
Kero yangu mimi ambayo naiona kubwa sana kuhusu tukizungumzia sasa hivi swala la mafuta. Sehemu zote vitu vinaongezwa bei, inaonekana kabisa sehemu zote vitu vinapanda bei, sijui mafuta, sijui nini. Lakini sisi boda tukipandisha bei, kama sehemu tulikuwa tunampeleka mtu kwa buku, tukimwambia mzee imepanda buku jelo, yani haelewi kabisa. Kwa kitu kama hicho kinatukosti, yani kinatukosti, umeelewa? Yaani ilibidi bodaboda kama tungekuwa na msimamo hivi, tungeungana kwamba sasa hivi kama mtu tunampeleka TK buku jelo, iwe ni buku jelo, lakini watu ukiwaambia oa buku jelo, hawaelewi kabisa yani.
Kero sana sana abiria kwanza wanalipa vibaya. Utakuta mtu sehemu 2000 anatoa jelo. Kutokana na mafuta alivyopanda lazima mchenjie. Ndio anapoamini kwamba wewe unamletea utata, lakini sisi tunatetea biashara yetu. Kwa mfano mtu anasema umwahi mkewe guest, hapo lazima ngoma uichanganye kweli. Sababu kwenye fumanizi uwezo kutembea spidi mbili. Hapo 120 90. Sio, mnaelewa? Kwa vitu kama hivyo lazima alalamike kutokana na yeye anawahi jambo lake. Kwa hiyo na sisi lazima tutaenda kumshusha kutoka 5,000 sababu mafuta yanaenda mengi. Maana tunavyokimbia chombo kinafanya kazi, sio mnaelewa? Wanasema sio sisi wachafu, sio nini? Hiyo sio kweli. Kwa mfano unaona watu kwa smart boy, full culture mzee mzima sio? Tumeoga, tunaelewa. Na hata sio kwa wote. Na kingine abiria mbona kibao haogi bro? Wengi sana hawaogi.
Kuona yeye anavumilia tu.
Yaani kana kwamba mtu nampakia hii maiti nini mpaka mapaka kafa nyuma, ukisema wanavunga sababu unataka buku yake. Kwa hiyo huwezi kutoa fact mbovu. Kwa hiyo unavumilia, unaelewa? Kwa hiyo mchafu kila sema anapatikana ndugu yangu.
Hayo yote yanapatikana Masasi TV. Mimi nakushauri tu ukiwa mwana Masasi, hata kama uko nje ya Masasi, ni kusubscribe tu. Subscribe Masasi TV, tunapatikana YouTube jina moja tu Masasi TV. Pia tunapatikana Instagram kwa jina moja tu la Masasi TV. Na pia kama unakuwa na matangazo yako, tunakaribisha matangazo, bei yetu ni nafuu, tunatangaza tangazo lolote. Kama mtu anakuwa
Kama kuna matukio mbalimbali ambayo yapo mtaani huko ameona, anaweza kuwa ni habari, akatutaarifu kupitia namba zetu hapo chini.
na kitu kingine nakukumbusha kwa ukiona kipindi chetu hebu andika komenti yako chini, alafu kipindi kijacho sisi pia tutasoma komenti yako hapa hapa. Kwa hiyo andika komenti yako YouTube, andika komenti yako Instagram, alafu sisi tutakuja tunakupresent hapa.
Yeah.
Lazima ufahamu kuwa roho ni ya Mungu lakini mwili ni wa serikali. Naitwa Mwakampya Maulidi, mwenzangu.
Mr. Park himself.
Karibuni Masasi TV.
Korea the boy hapa. Ciao.